Hivi tunafahamu kuwa dirisha dogo la usajili lilifunguliwa tangu Disemba 15. Sasa mambo bado yanazidi kuendelea. Sajili ya pili Simba Sports wanaiweka wazi hii leo kupitia mitandao yao ya kijamii, wanaamua kuhabarisha wanachama, wapenzi na wadau wa soka, hususani wale wa Simba Sports. Nadhani ndio wana furaha zaidi mara baada ya kuona kile ambacho kinapigiwa kelele basi kinafanyiwa maboresho kupitia dirisha hili dogo la usajili. Sasa nachotaka kukuhabarisha ni kukufahamisha tu kuwa Simba Sports imechukua raia kutokea huko Senegal, kule ambako ametoka Sadio Mane, nyumbani kwa kina Pape Ousmane Sakho. Wanatarajia atakuwa ni mchezaji wa aina gani? Taifa tu linatambulisha ni aina gani ya football ambalo wao huwa wanacheza huko nyumbani kwao. Amehudumu katika mataifa tofauti tofauti, sio tu nyumbani kwao Senegal ambako kipaji chake kilianza kuonekania huko. Hapa namtambulisha kwenu Babacar Sarr kutokea Senegal. Ni raia huyu wa Senegal kabisa, huko nyumbani kwa kina Sadio Mane kama ambavyo nilifahamisha hapo awali. Ni kiungo mkabaji, eneo ambalo Simba wamekuwa wakilipigia kelele kwamba wanahitaji kiungo mkabaji typical ambaye kiasilia ni kazi yake kama vile alivyokuwa Tadeo Lwanga. Sasa yawezekana ikawa ni tiba sahihi kwa upande wa Simba Sports na vilio vikafutwa na furaha kurejea kwenye mioyo ya wanasimba mara baada ya kile ambacho walikuwa kikipigia kelele basi kupatiwa ufumbuzi na dawa ya matibabu hayo kutibu ugonjwa ambao ulikuwa unasibu eneo hilo. Sasa huyu amezaliwa 1997, ni kijana mbichi kabisa, miaka 27, bado ana nafasi ya kulitumikia soka hususan kwa soka letu la hapa ndani, ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa michuano ya kimataifa na ile michuano mingineyo ambayo itaendelea kujili huko mbeleni. Wewe mtazamaji na msikilizaji wa Wispoti TV, comment yako ni ipi kwa sajili ambayo Simba Sports wameifanya? Unahisi ni chaguo la mwalimu Benchika ambalo ameliona kwamba linakwenda kumnufaisha kupitia timu yake anayoinoa hivi sasa Simba Sports? Pengine zinaweza zikawa ni sajili ambazo yeye ndo anazihitaji zaidi ili kufanya maboresho ya kuona timu inapata matokeo na kucheza entertainment football kama wana Simba ambavyo wamekuwa wakisema kwamba Simba waliokuwa wakihitaji sasa wameanza kuona ikirejea taratibu taratibu. Dirisha hili ni nafasi ya kufanya marekebisho kwa kila timu inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara ili kurekebisha yale madhaifu na mapungufu ambayo yameonekana takribani kwa nusu msimu. Chama lako wewe limesajili sajili ipi ambayo imekufanya uwe na amani na kuona kwamba maboresho yamefanyiwa kazi vile ambavyo ninyi mlikuwa mkitamani kuona yanafanyiwa usahihi wa kile ambacho mlikuwa mnaona kinakwenda ndivyo sivyo? Basi drop comment yako hapo ili tuone kwamba sajili hii ya Babacar Sarr kutokea huko Senegal, raia huyo wa Senegal, umeipokea vipi ukiwa kama mdau wa soka lakini shabiki wa Simba Sports? Hii ni Wispoti TV, nakupa update tofauti tofauti za kimichezo, siasa, lakini bila kusahau zile za kiburudani kwa maana entertainment. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango, imealiliwa na Augusto Tabibu. Kubwa tu ninalotakiwa kukufahamisha hivi sasa ni kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Wispoti TV, kisha gusa alama ya kengele na ruhusu kupokea taarifa ama ujumbe fupi zitakazokuwa zikikujia pindi machapisho yatakapokuwa yanachapishwa kupitia kurasa yako pendwa ya Wispoti TV. Nikutakie jioni njema na uendelee kusalia nasi siku zote daima na milele. Hii ni Wispoti TV.